Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ulionipa. Swala la kwanza ni mambo ya kiujumla kwamba wizara inaomba bilioni 110.899 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake katika mwaka huu wa fedha. Sina tatizo na hilo na ninaamini kwamba hizo fedha zinawatosha. Lakini la pili, napongeza sana serikali kuyapata masoko ya Saudi Arabia, Qatar pamoja na Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuuza nyama nje. Na mauzo yetu ya nyama kule nje yamefikia sasa tani 4497.7 ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 56.78. Huu ni ushindi mkubwa kwa serikali kwa sababu tulitaka iwe hivi. Na kampuni hilo la Tan Choice pamoja na Elia Food Industry tunawapongeza sana kwa hatua hiyo waliofikia. Lakini jambo la tatu katika mambo ya kiujumla ni muungano wa makampuni majors, yani zile majors za makampuni zinapo merge. Taarifa ya waziri inasema kwamba zaidi ya makampuni 65 yameungana bila taarifa ya FCC. Sasa unajiuliza yaliwezaje kuungana bila taarifa ya FCC? Kwa sababu muungano wote ule wa makampuni unaruhusiwa na BRELA. Sasa BRELA anawezaje kuruhusu muungano wa makampuni bila kibali cha FCC? Katika taarifa ya waziri. Lakini jambo lingine ninalotaka kuliongelea kwenye mambo ya kiujumla, jambo la nne katika mambo ya kiujumla, waziri wa viwanda ameeleza kuwa mauzo ya nje katika masoko ya Ulaya, EAC, SADC, AGOA pamoja na bara la Asia yamepungua kwa trilioni 2.851 katika mwaka wa 2023. Lakini waziri wa kilimo alipoleta taarifa yake hapa alitueleza kwamba katika masoko hayo mauzo ya nje yaliongezeka kwa trilioni 2.86. Nini chanzo cha mgongano huu wa takwimu kwa mawaziri hawa wawili katika kipindi hicho kimoja? Nadhani katika mambo ya kiujumla. Swala lingine, mchango wangu mwingine katika kipengele cha tatu ni swala la msamaha wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukiletewa hapa misamaha ya kodi, tukiomba misamaha ya kodi ili kuweza kuchochea uwekezaji, kuweza kuchochea mauzo nje, kuweza kuchochea ajira ziweze kupatikana kwa wingi, lakini na kuwasaidia wananchi wetu kupata bei nafuu ya bidhaa wanazouza, bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na kuongeza mauzo nje. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, utapitia hotuba ya waziri yote. Mwaka jana tumefanya misamaha na miaka iliyopita tumefanya misamaha. Huwezi kupata tathmini ya misamaha hiyo. Tulipotoa misamaha hapa kama bunge, tumeleta tija gani? Imeajiri Watanzania wangapi? Tumevutia uwekezaji na kuingiza mtaji wa kiasi gani ndani ya nchi? Na eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, lisipotumika vibaya, lisipotumika vizuri na tusipopata feedback sisi kama wawakilishi wa wananchi, tulitoa hicho kibali cha kutoa misamaha. Leo hatuambiwi hiyo misamaha ina tija gani. Leo hatuambiwi faida ya hiyo misamaha ni nini, tumenufaisha nini. Tusipofanya hivyo, na bunge linalokuja ili tutaomba misamaha tena, tubariki misamaha mingine. Na tukiendelea mtindo huo wabunge tukaendelea kutoa hii misamaha bila kudai kufanyiwa tathmini, hili eneo la misamaha ya kodi linaweza likatumika kama eneo la biashara, kama biashara zingine ambazo zinafanywa na baadhi ya watendaji wa serikali na watu binafsi na baadhi ya mawaziri na watu binafsi. Mheshimiwa Spika, utakumbuka nchi yetu kwa sasa hivi iko nyuma sana katika ukusanyaji wa kodi. Tuna asilimia 12.5 tu ya pato la taifa ndio kodi tunayokusanya, ikilinganishwa na nchi za wenzetu za Kenya na Rwanda ambao wako kuanzia asilimia 15 mpaka 16 na kuendelea. Hii changamoto moja ya misamaha hii ya kiholela, lakini na vitu vingine. Sasa kwa mfano tuliwahi kusamehe hapa kodi ya uunganishaji wa matera nadhani na haya magari yanayounganishwa. Haya magari yanaletwa yakiwa yamekamilika. Hapa kinachofanyika, wakifika hapa wanashika spana tu, unaondolea kodi, unawasamehe kodi. Halafu unaenda kutoza kodi ya muunganishaji wa pikipiki, muunganishaji wa baiskeli, muunganishaji wa bajaji. Hizo huyu anatozwa kodi, huyu mwenye gari kodi hapana, huyu mwenye tea hapana. Sasa hizi kodi, Mheshimiwa Spika, zinakuwa hazina usawa na hatutendi haki kwa wananchi wetu. Na mwisho wa siku hata ukiangalia tumevutia uwekezaji gani katika makampuni mawili yanayounganisha magari hapa? Waziri ametueleza hapa ni bilioni 75, lakini yote ni makampuni ya nje. Yote ni makampuni ya nje, bilioni 75. Bilioni 75 makampuni yetu ya ndani hayawezi kufanya biashara hiyo. Lakini kusamehe kodi ya wawekezaji mahiri, Hatujaambiwa toka wawekezaji mahiri hapa tuwaruhusu kusamehewa kodi. Wameleta tija gani? Wameongeza kiasi gani? Ni makampuni gani hayo mpaka sasa hivi yaliyosamehewa katika kodi? Na ukienda pia kwenye transfer pricing na kwenye tuliondoa 100% ya msamaha hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, misamaha ya namna hii ambayo hatuletewi sisi kama wabunge kuletewa taarifa ya misamaha inayoombwa inaweza ikatumika vibaya kama nilivyosema na kusababisha nchi yetu kukosa mapato, lakini kuwasaidia watu tu, kwa sababu inaweza ikatumika kama biashara tu, kwamba bwana wewe tutakusamehe kodi, fanya hivi sisi tukusamehe kodi. Ni mambo ambayo hayakubaliki. Lakini swala lingine ilikuwa ni serikali kufuta faini ya 15% katika utaratibu wa PVOC. Tuliufuta huu utaratibu na utaratibu ulifutwa, na mwaka jana wabunge tulilalamika sana kufutwa kwa utaratibu wa PVOC. Na leo waziri ameshindwa kutueleza imepatikana tija gani katika kufuta utaratibu wa PVOC. Tumepata tija gani kama taifa? Mwisho wa siku nini kilichotokea? Tumefuta utaratibu huu, TBS ikiwa haijajiandaa vya kutosha, haina maabara ya kutosha, haina watumishi wa kutosha. Matokeo yake nchi yetu imegeuka kuwa jalala ya bidhaa feki na bandia. TBS ina hawa mavenda wanaotoa hizo service katika hayo maeneo husika na wana mikataba nayo, na moja ya kinga ilikuwa ni hiyo 15%. Leo tumeiondoa mikataba hiyo. Matokeo yake TBS anaweza kashtakiwa wakati wote nayo makampuni, kwa sababu hiyo 15% ndio ilikuwa kinga yao ya kuzuia watu kusafirisha bidhaa kutoka nje ya nchi kabla hazijakaguliwa. Leo tumeiondoa na nchi yetu, Mheshimiwa Spika, sasa tunaigeuza kuwa jalala na watu wanaweza kuikimbia, kwa sababu kama hauna mifumo mizuri ya udhibiti na unaondoa mifumo ya udhibiti kwa makusudi, unategemea nini? Nchi yetu imegeuka kuwa jalala na hakuna tathmini iliyofanywa mpaka sasa hivi tumepata tija gani? Lakini ukweli ni kwamba bidhaa feki zimetapakaa kila sehemu, wananchi wetu wanaumia, wananunua vifaa vya umeme feki, wananunua matairi feki, wanapata ajali za hapa na pale, mpaka pikipiki feki kwenye nchi hii zipo, na watu wanapata matatizo makubwa. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala la mbolea, biashara ya mbolea hapa nchini. Biashara ya mbolea hapa nchini, Mheshimiwa Naibu Spika, inavyoendelea hivi sasa, tulikubali kama nchi kutoa ruzuku ya mbolea. Leo walioenda kunufaika na ruzuku hiyo ni 25% tu ya wakulima wanaotakiwa kupata mbolea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni 25% tu ya wananchi
Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa?
wanaotakiwa kunufaika kupata mbolea hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru sana kwa nafasi na kwa mchango wa Mheshimiwa mbunge. Nitaka tu kutoa taarifa moja ambayo ili aendelee vizuri kuhusu swala la strategic investors. Taarifa ni kwamba utaratibu wa strategic investors ni kwamba muombaji anaomba TIC, ipo kamati ya kisheria ambayo ipo na sheria ya uwekezaji ya mwaka 2002, mwenyekiti wake naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, inakwenda kwenye NISC, NISC mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hatimaye inakwenda kwenye cabinet. Ikishaidhinishwa na cabinet imeisha. Hivyo ndivyo utaratibu wa sheria ulivyo. Kwa hivyo utaratibu wa kuleta bungeni haupo. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Mheshimiwa Mpina, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake siipokei. Na hapa ninachotaka, tunataka uwazi. Tunapotoa misamaha kama hii tunataka uwazi. Uwazi huo yeye leo hii angetueleza toka tutoe huo msamaha ni watu gani walionufaika katika maeneo gani. Ndio hicho ninachotaka. Huwezi ukasema bunge halitakiwi kujua. Kama halitakiwi kujua, kwa nini ulikuja kuomba hapa kibali cha wewe kwenda kutoa misamaha hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, niongeze muda nimalizie kipengele changu cha mwisho sasa kwa kusema kwamba sasa tuiruhusu kama serikali kutoa mbolea ya ruzuku. Wanaonufaika sasa hivi na mbolea ya ruzuku ni 25% tu ya Watanzania wote waliojiandikisha kupata.
Mheshimiwa Mpina, asante, muda wako umekwisha. Tukikiongezea utachukua muda mtu mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, asante.